Wanaume wa Kenya.
Wanaume wa Kenya ukiwaangalia jinsi walivyo, hata wanawake ni makauzu. Wanaweza wakapigana hadharani hapo na nguo wakaziachia kwanu, watu wanakaa bila nguo. Kwa hiyo ni moja tu ya maisha na ni moja tu ya vitu ambavyo vipo.
Wanaume wa Kenya.
Wanaume wa Kenya ukiwaangalia jinsi walivyo, hata wanawake ni makauzu. Wanaweza wakapigana hadharani hapo na nguo wakaziachia kwanu, watu wanakaa bila nguo. Kwa hiyo ni moja tu ya maisha na ni moja tu ya vitu ambavyo vipo. Mazingira halisi yalivyo kwamba tunaangalia kama dada zetu hawa. Dada zetu hawa bwana, katika madada wa Kenya hawajui kupika kabisa. Unajua madada wa Kenya hawajui kupika kabisa. Hawajui kupika.
Ushaikula kidogo labda?
We mimi nilikulaga ololo pale ni sasa Kenya hata ukienda Kenya, hata ukienda nyumbani kusalimia kwa mtu. Hata yani kwanza utapewa ugali na maharage, lakini maharage yenyewe kama gengeni. Mafuta, umeona kitunguu kimebinjuka hivi, kimekaa hivi kama yai la kuchemsha. Ndio mazingira ya Kenya yalivyo. Lakini huku asikongo. Alafu Kenya nahisi ni uswahilini sana. Ndio maana ukasikia chokola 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 Kenya uje ni uswahilini sana. Lakini jiji ambalo zuri ndio tunasema Nairobi. Umeelewa kitu kama hicho eh? Alafu wa Kenya ni watu ambao sijaona wana kipi kipya. Sijaona wana kipi kipya zaidi ya wao tu.
Yes. E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Foxe TV? Ni mimi Aled Josia wa Foxe TV na nyuma ya kamera ni Regan Mlisho. Na leo mbele yetu hapa kama tunavyoona yuko Full Tank, na Full Tank tumeshafanya naye interview nyingi sana. Na moja interview ambayo alifanya poa sana na watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na majibu yake na kauli zake kutokana na kuwasema sana watu wa Kenya. Hii ipoje na imekaaje? Tukajiuliza sana maswali mengi sana kuhusiana na yeye na watu wa Kenya wamemkosea nini mpaka anasema. Lakini baadhi ya watu wa Kenya wakasema bwana, hata yeye pia muonekano wake kama anavyoonekana, mandevu, tumbo limekuwa kubwa sana, mwili umekaa. Basi leo ana majibu mengi sana ndugu yetu Full Tank, na natumaini mtaenjoy. Wewe ambaye hujasubscribe basi subscribe, comment hapo chini. Nadhani utaenjoy sana. Tuna interview nyingi sana ambazo zinafundisha na kuelimisha na kusikitisha sana hapa Foxe TV. Bwana, inakuwaje Full Tank?
Safi tu bwana, vipi?
Kwema?
Kwema kabisa bwana.
Nadhani mwezi mmoja sasa hivi toka tumeonana mpaka leo hii, na ile ilikuwa ni kuhusiana na kumtaka Love D na ukamkacha ukasema bwana ana uweusi sijui kama nini kama watu wa Kenya.
Alafu di bwana kaka kama anatoka Kenya bwana, manake nini? Mimi mwenyewe sikuwa na mpango naye sana, lakini sasa hivi naona anajirudi rudi, sometimes anatumia message, sometimes ndio hivyo. Anatumia message kwenye my Insta, namuona nini. Anahitaji sometimes uwepo wangu, lakini namuona kidogo kama yuko sawa. Namuona kama yuko sawa, lakini tuachane nao kwa sababu yashapita hayo.
Haya bwana, na mimi leo nimekuja kuhusiana na mambo mengine tu, kuhusiana na Kenya. Watu wa Kenya wamechukulia kitu ambacho ni negative sana kutokana na kauli zako ambazo unatoa kwenye ile interview. Hii ipoje? Kwa nini watu wa Kenya unaweka kwenye upande huo wa utofauti kidogo na Watanzania?
Unajua siwezi kubishana sana na Wakenya kwa sababu Wakenya ni watu ambao wao yani wao huwa wanaanzaga vita. Unajua Wakenya wanaanzaga vita kulingana na rangi yao. Na hakuna mwanajeshi yote eti Samu anaenda kupigana vita. Yani wao ni kwanza ukiangalia ni weusi. Kwa hiyo mtu hata akijificha kwenye majani umuoni. Na usiku ukikutana naye hata kicheka unaona meno na kupiza macho. Umeelewa? Kwa hiyo sibishani sana nao, wajue Wakenya walivyo. Tunalisikia jina kubwa tu Kenya, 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 lakini shida za Kenya zilivyo balaa, yani afadhali ya Tanzania, asikongope mtu. Shida za Kenya afadhali ya Tanzania. Kwanza wale wanaume wa Kenya wenyewe kwanza ukiwaangalia hawaishi maisha ya kiuhalisia kama tunavyoishi sisi. Ndio maana dada zao wakija huko unaweza sikia, nyinyi tatizo lenu wanaume wa Tanzania ni wajanja janja, nyinyi hamjui hata mapenzi. Kumbe wao wale wa Kenya wanajua mapenzi. Na mapenzi ya Kenya ni kunasisha wenzao. Hilo ndio penzi.
Kunasisha wenzao, kunasisha kwa namna gani?
Yani mtu anatoka tu anakwenda kutafuta iliza, anamtengeneza mkeo, imradi akitoka nje ya ndoa anakwenda na nasa. Hivyo vitu tunaviona sana Tanzania hakuna. Umeelewa? Alafu ukija kuangalia sana katika upande wa wanaume bado kabisa. Yaani unajua wanaume wa Kikenya, nikwambie kitu kimoja, wanaume wa Kikenya. Mwanaume wa Kikenya anaweza kavaa masweta, anaweza kavaa fulana, anaweza kavaa sweta, anaweza kavaa jacket. Yaani muda wote anasikia baridi, lakini mwanaume wa Dar es Salaam usimtanie. Mwanaume wa Dar es Salaam kwanza anakula kevanti, alafu isitoshe vile vile yuko kwenye joto.
Na afi. Lakini ukimchukua mwanaume wa Kikenya ukimleta Dar es Salaam na joto hili nyuzi joto 60, afu mpe Kevanti sema amalize mchana huu, walai nakwambia tunampeleka kwa huko tu Nairobi huko, unasikia tunasafisha maiti Mkenya akafa na Kevanti. Lakini kwa upande mwingine tuachane nayo, tunakuja kwenye stage zingine ambazo tunaziangalia ambazo nani kwamba tunaziangalia ambazo nani kwamba mazingira halisi yalivyo, kwamba tunaangalia kama dada zetu hawa. Dada zetu hawa bwana, katika madada wa Kenya hawajui kupika kabisa. Unajua madada wa Kenya hawajui kupika kabisa. Hawajui kupika.
Ushaikula kidogo labda?
We mimi nilikulaga ololo pale, nilikutana na mtoto mmoja Kimombasa. Mtoto wa Kimombasa sio mchezo. Umeelewa? Mtoto wa Kimombasa sio mchezo, kwa sababu mtoto wa Kimombasa alivyo, kitu cha kwanza alinipikia nani nini wanaita ile utumbo, ndizi na utumbo. Ndizi na utumbo, utumbo kilo 1, alafu ndizi zilikuwa ndogo kama 4 hivi, kaunga na nazi kati ya utumbo. Ndizi utumbo, lakini mtoto katia nazi 60. Nazi 60, lakini
Full tank nazi 60.
Mtoto wa Kimombasa kanipikia nazi 60. Utumbo, ndizi utumbo, nazi 60, nazi 60 sio mchezo. Lakini mwanamke wa Kikenya anapika ndizi kama mwanamke anapika ndizi utafikiri mwanamke. Ndio maana unasikia mimi sili chakula alichopika Mjaluo.
Kwani Mombasa na Kenya kuna utofauti gani?
Mombasa mimi nahisi ni pwani zaidi. Alafu Kenya nahisi ni uswahilini sana. Ndio maana ukasikia chokola chokola chokola, Kenya uje ni uswahilini sana. Lakini jiji ambalo zuri ndio tunasema Nairobi. Umeelewa kitu kama hicho eh? Alafu wa Kenya ni watu ambao sijaona wana kipi kipya. Sijaona wana kipi kipya zaidi ya wao tu. Kama kuna mgombea mwingine yule naye, unajua kama wana uchaguzi mwaka huu, wana uchaguzi na sisi sijui mwezi wa 8 kitu kama hicho. Wana uchaguzi Kenya. Kwa hiyo kuna mgombea mmoja naye kajitokeza anakuambia kabisa, mkinichagua mimi zao la bangi litakuwa nini? Nitaliailisha, yani bangi itakuwa inauzwa hadharani kote, inauzwa sijui wapi kote. Sasa ndo na mimi nikaa najiuliza kitu kimoja. Sasa haya mambo ya banki yakishaanza kuuzwa hadharani, sasa si ndo yale mambo ambayo mtu unamkuta unaenda baa huku unakula ganja, unaenda baa huku unakula sijui unavuta bangi mwenyewe. Maana bangi na majina mengi, na bangi na jina moja inaitwa ganja, bangi na jina moja inaitwa wanakitaje sijui wenyewe kule Kisumu sijui wanapohitaji wanalitaje lile jina. Nishasahau sahau. Pinchi wanaita sijui vipinchi. Sasa unajua bangi kishaanza kuzika Kenya kwanza kwa haraka haraka wao wenyewe tu wanaume walivyokaa, wa Kenya wenyewe walivyokaa kama wamevuta bangi, unajua kimtindo fulani, unajua eh? Yani wenyewe hawaeleweki vichwa vyao wanavijua wenyewe.
Wanaume wa Kenya.
Wanaume wa Kenya ukiwaangalia jinsi walivyo, hata wanawake ni makauzu. Wanaweza wakapigana hadharani hapo na nguo wakaziachia kwanu, watu wanakaa bila nguo. Kwa hiyo ni moja tu ya maisha na ni moja tu ya vitu ambavyo vipo kwa upande mwingine, ushanielewa? Sasa ndio mazingira yenyewe yalivyo. Kwa hiyo ukiangalia Kenya na Tanzania, ukipiga hesabu mtu anayejua kupika kidogo naanza kabla Kenya hajatoka mpakani pale Ololo kuja Tanzania, kwanza anapambana na mtu mmoja anaitwa mwanamke wa Mombasa. Mwanamke wa Mombasa sio mchezo. We.
Haya bwana, turudi hapa. Baadhi ya watu wakasema, wadada wengi wa Kenya wamecomment chini pale. Wakasema bwana wewe Full Tank, hakuna watu weusi huku. Hata watu weupe pia Kenya wapo. Iweje wewe unasema kuna watu weusi tu?
Ukiona Kenya, asili ya Kenya ni mtu mweusi. Asili ya Kenya ni mtu mweusi. Ndio maana ukaambia we vipi wewe? Mwangalie kwanza mweusi utafikiri Mjaluo. Unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo asili ya Mkenya ni mtu mweusi. Hizi ni rangi za kuchanganya. Tukimwona mtu Kenya ni babake mwingine, sio Mkenya. Kiali halisi, umeelewa? Yani jinsi ninavyoangalia, au ukimwona mtu mweupe uje anajichubua Kenya. Ndo walivyo wanaume wengi. Ukimwona mwanaume wa Kikenya ni mweupe uje anajichubua. Na Mkenya wote ukimwona mweupe kama Michael Jackson uje ajichubua. Lakini Wakenya wote weusi, kama wamekaa kama nani barabendi za kufungia kwenye mafagio ya shule. Umeshanielewa? Lakini Dar es Salaam tunasema tunaweza tukawafananisha watu wa Kenya kwa Tanzania, watu wanaotoka labda Iringa, watu wanatoka Mbeya, watu wanatoka Arusha kidogo, lakini sisi ni Africast, Black Africast. Ushanielewa eh? Black Africast, kwa vitu kama hivyo. Hiyo ni Black Africast.
Kwa hiyo ukiangalia wanaume wa Kikenya kwanza hajui hata kutongoza. Kutongoza kwao kiutemi utemi. Alafu hata katika Ujaluo, kuna ile Ujaluo. Mwanamke Kijaluo kwanza hata kwenye mapenzi yenyewe ukiangalia mpaka umpige, yani unamfumua kama mpira. Yani unapomfumua kama mpira, alafu ndo anamkuta ile mnapeana. Umeelewa? Yani mimi nakwambia kitu, yani mimi nakwambiaje? Hata sasa hivi nimekota milioni 300. Naenda zangu Mombasa. Maharage robo.
Lakini watu wa Mombasa si ni watu wa Kenya pia?
Ni watu wa Kenya, lakini sasa kama ni watu wa Kenya, watu wa Mombasa ni watu wa Kenya. Lakini bado ni uhalisia ambao tumejitenga, ni kama sisi tulivyo. Watu wa Mbeya, watu wa Mbeya ni maharage ya ukisikia maharage ya Mbeya, watu wa Mbeya maharage ya Mbeya, ukisikia watu wa Mbeya maharage ya mafuta fresh. Lakini ukisikia Tanga nako maharage ya nazi. Umeelewa? Sasa Kenya, hata ukienda Kenya, hata ukienda nyumbani kusalimia kwa mtu, hata yani kwanza utapewa ugali na maharage, lakini maharage yenyewe kama gengeni. Mafuta, umeona kitunguu kimebinjuka hivi, kimekaa hivi kama yai la kuchemsha. Ndio mazingira ya Kenya yalivyo. Lakini huku asikongopee mtu wewe. Mombasa pazuri wewe. Mombasa? Mombasa pazuri wewe. Na okay, Mombasa pazuri. Mombasa ni kisiwa. Kama unavyoona Tanzania. Sisi tuna Zanzibar. Na Zanzibar tunaona Kiswahili chao wanachoongea. Sasa Mzanzibari utamfananisha na Mbara. Kwanza kwenye mapishi Mzanzibari sio mchezo. Mzanzibari ndo alileta biriani, Mzanzibari ndo alileta kachori, Mzanzibari ndo alileta katres, Mzanzibari ndo kaleta vitumbua, Mzanzibari kaleta chapati za kusukuma, Mzanzibari ndo kaleta nyama roast roast, yani vitu kama hivyo. Wewe Dar es Salaam ni maharage ya mafuta kama Mkenya. Umeelewa? Ukiamka asubuhi utafikiri unapigana masumbwi. Yaani unakula ugali na maharage ya mafuta unafuliza mwezi mzima, utafikiri unakimbia riadha. Kwenye riadha wametuzidi wa Kenya, lakini kwenye kula bado ile sukuma wiki, sijui sukuma wiki ile mboga ambayo unaweza ukaika uani mbuzi akaja akaipitia. Mimi siwezi.
Wakenya baadhi wakasema bwana Full Tank wewe hujapata Mkenya. Watakupata Mkenya mmoja hivi bwana ambaye ni Black Beauty, ni black ambayo kama wewe unaposema, lakini wewe mwenyewe utapagawa.
Nimegundua Wakenya waliokuwa wazuri ni asili ya Usomali. Mimi nasema Wasomali ndio wazuri wako Kenya, lakini huwezi kuniambia eti kuna Mkenya mzuri. Naamini kabisa 100% Wakenya wote wabaya sana. Wanawake wa Kikenya wabaya, wanaume wa Kikenya wabaya, lakini waliokuwa wazuri ni wale wenye asili ya Usomali. Unakwenda kumchukua mwanamke kwanza alivyo kama tomboy. Alafu unaenda kulala naye ndani utafikia begi la shule. Muda wote kauchubua, cheki, hana tabasamu, hana nini. Sasa si ujinga huo? Yani ni ujinga huo yani kwa kifupi. Kwa hiyo yani ukiangalia sana na mazingira yalivyo tofauti kabisa yani.
Bwana, hauogopi lakini kuona labda watu watakuvamia, watakusema vibaya, una nini wewe Full Tank, mwili wako si nini nini. Hivyo vitu vyako au comment zote hizo watu wanapokutukana, watu wanapokusemea kutokana na muonekano wako, unene wako, hauoni aibu na huoni labda uka give up kwa vitu ambavyo unavifanya?
Hamna, mimi simuonee mtu aibu. Mimi naongea vitu ambavyo vipo bwana. Mimi sifichi kitu, mimi sifichi kitu kabisa. Mimi naongea vitu ambavyo vipo. Sifichi kitu. Ila kiuhalisia zaidi, amuonage hata Kenyatta yule kipindi cha Magufuli, akikaa baada ya miezi kadhaa yuko Chato. Akikaa baada ya miezi kadhaa yuko Chato. Kwa nini yuko Chato? Kwa sababu kule anaenda kupambana na maziwa ya mtindi safi, ugali safi, mbuzi choma safi. Sasa Kenya ataenda kupumzika wapi? Watu wenyewe hawajui kupika, hawajui kupika yani. Kenya hawajui kupika yani. Unakuwa mnashinda jikoni kama marehemu mzee uji wangu manake ni. Hujui kupika manake ni. Hawajui kupika wa Kenya, wanaojua kupika ni watu wa Mombasa. Mombasa sio mchezo. Kwanza hata mapenzi ya Mombasa yenyewe sio mchezo. Ukimpata mtoto wa Kimombasa, we muuliza Alikiba kama sialani. We uone Diamond kaenda kuvamia Kenya huko, angalia bara lake lilivyo. Alikuwa alimwangalia sura tu, alikuwa hajapima vitu vingine au tabia zake, hajampima vingine vitu vingine, kujua kwa palake likoje, hajampima vitu vingine Tanasha Donna. Kavamia tukaacha, lakini Kiba mpaka kesho. Marage robo nazi 60. Umeelewa? Marage robo nazi 60.
Hadi kaoa.
Oh, hadi kaoa. Marage robo nazi 60. Na mwezi mtukufu unakaribia huu. Namtafuta Kiba mapema.
Namshtua namna namtumia message, Kiba bwana vipi? Mwezi mtukufu. Kifika muda kufuturu tu na kwenda kula vibibi vya mama. Mama atakuwa kapika vibibi, atakuwa kapika pika pale viazi tena viazi viwili nazi 70. Umeelewa? Yaani nyama imeungwa na nazi safi, njegele nazi, na hadi daku, hadi asubuhi kwenye vipolo upo. Yaani kama umefunga vile.
Watu watajiuliza sana Full Tank ni mwanaume wa aina gani na Full Tank ni anapenda wanawake wa design gani? Weupe, weusi. Naona anawachukia sana watu weusi. Na Full Tank sasa hivi upo kwenye mahusiano na mwanamke wa aina gani?
Mahusiano niliokuwa nayo sina mahusiano, niko single. Na kama kuna mtu anaweza kunitafuta akanitafuta tu, lakini yani kupiga simu mwisho saa 2, na nataka mtu akinipigia simu nijue kabisa kama ni sauti ya kike. Mashoga mashoga wale kama kina nani wale siwataki. Mtu anaenda kwenye mashughuli ya watu unakatakata viuno, sio unaenda sijui na nini na nini na nini. Mimi vitu hivyo similiki miliki. Yaani kwamba mimi jambo langu ni kwamba hali halisi ya mazingira yangu mimi binafsi. Niko single, alafu mimi wanawake wangu nawapenda. Mimi sipendi wanawake, mwanamke ana shepu kama pipa. Nampeleka wapi? Mwanamke na mwanaume nani anatakiwa awe mnene?
Mwanamke ndo.
Mwanaume ndo anatakiwa awe mnene, ndio maana bosi ana kitambi. Bosi ana kitambi, mwanaume ndo anatakiwa awe mnene. Mwanamke akizidi kuwa mnene, hata kwa pale yenyewe akifanya namna hii, unaweza kusema kafungua geti la nini la godown. Umeelewa? Mwanaume akifanya hivi, shujaa anasikia bonge la bouncer bosi, bosi kanyosha mkono bosi. Umeelewa? Mwanamke anatakiwa, mwanamke akishakuwa mnene, akishakuwa na kilo 100, 150, anatakiwa yeye anaoga kwa siku mara 7 mara 8. Na joto hili sio siri. Mwanamke mnene unamkuta mwanamke mnene, alafu yule mwanamke kapaka mikalolaiti. Unaweza kusema kama duka la vipodozi liko mwilini. Ana harufu zote kama zote zinatoa. Sasa mwanamke mnene unakula kijana, mwanamke wanawake zako wadogo wadogo. Chop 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 chop.
Full Tank.
Chop chop chop. Wewe ukijiona wewe chop chop chop. Yale sana. Lakini Kenya mwanamke kwanza mguu wenyewe akikaa kitandani ukiuona ugoko utafikia anakimbia riadha. Mimi siendi gym, sijui gym. Eti gym kwa ajili ya kulinda afya. Sasa gym kwa ajili ya kulinda afya unalinda vipi? Hao wachezaji mpira kila siku wanafanya mazoezi, kwani hawafi? Si wanakufa. Sasa mbona walindi afya zao? Yaani Mungu akikuandikia kama unakufa Alhamisi, Alhamisi saa 5, saa 5. Baada ya miaka 100, miaka 100. Hata huo unanyanyua vyuma mara ngapi? Miaka yako 100 ikifika saa 5 kamili ikifika utakufa. Ndio alichokiandika Mungu. Sasa unaniambia ati fanya mazoezi kwa ajili ya afya yako. Mama, mazoezi kwa ajili ya afya yako nini? Afya yako mwenyewe tu. Hapo nimekumbuka hata wale wanaocheza wanaokimbia jogging. Hapa Dar es Salaam asilimia kubwa wanaokimbia jogging ni wagonjwa. Hiyo tutalizungumzia wiki ijayo, ni wagonjwa. Wiki ijayo tutalizungumzia, ni wagonjwa wengi sana. Wagonjwa wengi. Kwa hiyo wagonjwa wanatakiwa kufanya mazoezi ili watengeneze nutrition ya mwili, kupokea figo, kupokea maji na matunda na vyakula ili kuongeza uhai wa kuishi duniani. Mwingine unamkuta anasumbuliwa na kisukari alishapona. Mwingine unamkuta anasumbuliwa na nguvu za kiume, anafanya mazoezi ya jogging. Mwingine unaweza kumkuta masturbation labda ilimharibu, miguu inamsumbua, ndio maana anafanya mazoezi ya jogging. Kwa wanaume, lakini kwa wanawake unakuta baadhi ya wanawake nyonga imetoka imeshakuja kukaa kwenye kifua. Kipindi huko alikuwa anatoa mimba mfululizo mfululizo mpaka nyonga imekatika. Kwa hiyo ile nyonga unaikuta nyonga mwanamke imetoka kwenye kiuno iko kwenye kifua. Umeelewa eh? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mazingira tu. Kwa hilo tutakuja kulizungumzia siku nyingine kuhusu swala la jogging. Nimegundua jogging na uwezi kufanya mazoezi kwa sababu mimi mtu hawezi kuniambia fanya mazoezi, fanya mazoezi. Mimi sio mwizi. Mwizi ndo anatakiwa kufanya mazoezi ya kukimbia. Na mwizi vile vile ndio maana Mungu anaumbwa na mtu yoyote. Hata mwizi yule unasikia, Mungu nisaidie, naenda kuiba. Nikipigiwa kelele na mwizi nitoke nduki. Yule ndo anatakiwa afanye mazoezi, sio mimi.
Haya basi Full Tank, lakini kuna watu wakawa wamekupenda bwana. Kuna mdada mmoja hivi wa Kenya akasema bwana, mpe namba yangu hapa Full Tank na picha zangu hizo hapo, na kuonyesha hapa. Utachukua mawasiliano yake. Black Beauty hivi mzuri mzuri.
Ni Black Beauty.
Mwembamba kama hivyo.
Unajua labda wewe unaongea naye tu ubia, kwa sababu unajua mtu unamwangalia na sura yake ilivyo. Kwanza, kama sura yake nzuri, basi unaweza ukamchukua tu nyumbani akawa anasimama hivi. Unajua zamani tukopo na yale masanamu yetu yanayotengenezwa Bagamoyo yale.
Yalikuwa nasimama, yani alikuwa anachongwa vinyago vile vinachongwa, mtu kashika ana kichupi tu hivi. Kwa hiyo sio mbaya, naweza nikaongea naye nikamfanya kinyago nyumbani. Akakaa pembezoni mwa flat yangu ya TV. Anakaa meza TV pale, anakaa pembeni basi. Anakuwa kinyago, anaganda usiku, unamwashia taa ile ya Christmas ili ugundue kile ni kinyago. Kinafanya chui chui ili ukikurupuka ghafla usingizini usitoke baruti. Ndio mazingira ya kinyago, kwa sababu Wakenya wengi wamekuwa kama vinyago. Mwanamke unakuta mtu mweusi afu usi wake huko black beauty. Kuna ile black beauty kama Naomi Campbell. Black beauty kama kina Marehemu Aaliyah, black beauty kama kina Whitney Houston, black beauty. Kuna black beauty. Sasa ile sio black beauty, mtu kakaa kama barabendi ya kufungia kwenye ufagio wa chelewa manake ni. Mimi mambo sitaki. Au mtu kakaa kama mpira wa baskeli. Wakenya wengi wamemwagiwa sana oili na Mungu. Mungu kawamwagia sana oili. Ndio maana mimi hicho tu. Yaani kwa leo hapo tu tuishie tu ndugu yangu. Nitakwambia habari nyingi sana wiki ijayo Mungu akijalia, utakapokuja kunitembelea tena tutalizungumzia swala la jogi.
Bwana, hebu wahage vizuri na uambie vizuri bwana Full Tank. Hebu acha utani. Sawa. Watu watachukia sana watu wa Tanzania. Kenya itachukia sana watu wa Tanzania. Kwa nini unaleta mtafaruko kama huo? Hebu ongea kitu kizuri ambacho kinapatikana Kenya na sio Mombasa labda au yani, hebu ongea vitu ambavyo ni vizuri.
Yaani mimi nachowashauri waendelee tu kujituma zaidi, kwa sababu sasa hivi wako kwenye kipindi kizuri cha kampeni. Kwa hiyo kila mwanademokrasia ana sera zake. Kwa hiyo wamwangalie mtu mwenye sera nzuri ili wachaguane, wamchague rais wao mzuri kabisa vizuri, pasiwe na tatizo lolote. Utashi wa ugomvi sijui nini waachane nao. Hilo ndo nachowaambia Wakenya kwamba wajiandae na uchaguzi. Hiki ni kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi ni furaha tu ya kumchagua mtu fulani, yani ni sawa na mtu anaenda kuoa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Naomba tu wakae kwa amani zaidi. Naiombea Kenya amani. Hata kama wao wenyewe sura zao zinafanana na vinyago, lakini nawaombea amani. Sawa?
Wana, mimi nacheka lakini sio kwa mazuri. Ndugu yetu Full Tank inabidi tumzoee, ni mtu ambaye ni ana kitu ambacho anachoongea ni kinafurahisha, lakini kinahuzunisha kwa namna moja au nyingine. Kuna watu wengine watachukia, kuna watu wengine wataenjoy, watafurahi. Kama nilivyosema, Full Tank ni mtu ambaye ana maneno mengi, ni kama comedy yake fulani, ana comedy ndani yake. Kwa hiyo msichukie sana na msichukulie serious sana. Hii ni Foxe TV. Kama hujasubscribe basi subscribe hapo ili upate video nyingi ambazo zipo hapa. Matukio yako mengi sana. Nadhani mtaenjoy sana na matukio yetu. Ni mimi Aled Josia wa Foxe TV, nyuma ya kamera ni Regan Mrisho, na mbele yetu hapa tuko naye Full Tank. Kwenye mitandao ya kijamii yote utatupata kwa majina hayo ambayo tumeyataja hapo. Thanks, one love.